Habari zenu ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu upendo zaidi ya Sharifu Ramadhani ama Tabibu Ramadhani. Twende leo tukaangazie mambo ya meditation ambayo anafundisha mwalimu wetu ama dokta wetu Sharifu Ramadhani. Hii ndo mikao ya chakra. Chakra ziko 7. Ili uweze kufungua jicho la tatu lazima uzitumie chakra zote 7. Tunaanza kwenye chakra ya kwanza. Lazima ufumbe macho na ukae mikao ya tayatu, na pia uvute pumzi kwa kutumia mdomo na utoe pumzi kwa kutumia pua. Zoezi hili ukilifanya ndani ya siku 7, basi waswa utawini kufungua jicho la tatu. Lakini masharti yake ni haya. Unapofanya zoezi hilo la meditation, basi hutakiwi kukaa sehemu za kelele ama sehemu za changanyikeni ambazo zitakukosesha amani katika zoezi hilo la meditation. Unatakiwa kufanya zoezi hilo basi uwe sehemu tulivu, na pia kuna mavazi ya kuvaa kwa ajili ya kuendea zoezi hilo la meditation. Mavazi hayo hutakiwi mavazi ya kubana mwili, bali unatakiwa mavazi ambayo yatakupa nafasi mwili wako. Sawa? Mavazi hayo yatakuwa mepesi. Huenda unaweza ukavaa kitu ambacho labda ni kama nguo fulani ya kulalia, ile kama coat fulani, lakini inakuwa ni nyepesi, wala haikubani. Ama ukatafuta tu nguo yoyote ile ambayo unajua haikubani mwili, bali inakupa wepesi ili kuiendea zoezi hilo. Na zoezi hilo ili uweze kuliwini, mimi nakushauri pata mwalimu anayekusimamia zoezi hilo na anayekupa maelekezo, anayefahamu kwa kina namna ya kufungua chakra zote 7 za meditation. Ndugu yangu, unakaribishwa kwa Sharifu Ramadhani ama mwalimu Sharifu ili aweze kukufunza vitu hivi vya nguvu za kiroho ili uweze kupata amani na katika moyo wako, na pia uweze kupata kitu ndani ya mwili wako, kwa sababu jicho la tatu huwa ni dhahabu kubwa sana katika mwili wa binadamu, kwa sababu inakuendea kitu kama hivi. Unapokuwa umefungua jicho la tatu, unaona vingi sana ambavyo haviwezi kuonekana katika macho ya kawaida. Mwenzako mpaka atazame kwa macho ya kawaida, lakini wewe ukiwa umelifungua jicho la tatu una uwezo wa kujua, hata kujua kwamba kesho yake kutakuwa na tatizo fulani na fulani ana uwezo wa kukutwa na kitu fulani, na napotembea kama ni usiku pale kuna tatizo fulani, ama mimi nitakumwa au nitakuwa nini au nitakuwaje, ama hata biashara zako unakuwa ni mlinzi pia, kwa sababu hata ukiwa wapi, kwa kutumia jicho la tatu unaweza kuona miradi yako inaendaje. Je, wale uliowaweka wana uaminifu katika biashara zako ama miradi yako? Kwa hiyo jicho la tatu lina thamani mno mno mno. Usione matajiri wengi wana mali, wanamiliki mali huku na kule, wana vitu vingi na pia hawapotezi muda kwa sababu ya meditation. Wengi wamefungua mambo ya jicho la tatu, kwa hiyo wanazifatisha sana. Mtu yeyote aliyofungua jicho la tatu, kingine kwamba apende kupoteza time, huwa anajali muda sana, na pia apendi michezo katika fedha, na pia anapokuwa katika miradi yake basi kaegemea katika miradi yake, anapokuwa katika jambo lingine basi anaegemea katika jambo lingine, wala hataki kupoteza muda wowote katika mambo ya kifedha. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ninakuomba uweze kukaribia ili kuweza kujifunza mambo ya meditation, ili uweze kujikwamua katika haya maisha ya sasa, kwa sababu maisha ya sasa yameshakuwa magumu. Ndio maana watu wengi wanaelekea katika masuala haya. Mimi ni hayo tu, usisahau kusubscribe, kulike.